Sisi kama wachezaji kwanza tunakuwa tayari kwa ajili ya aina yoyote timu pinzani ambayo wanakuja nayo, lakini ukiachana na hilo tunakuwa tayari tushafanyia kazi kile ambacho mwalimu ameweza kukiona kwa wapinzani wetu ambacho wanaweza kukitumia. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa ajili ya mchezo na tumejipanga vizuri. Kikubwa ni kusubiri mchezo husika na tunaamini tutafanya vizuri kuweza kupata matokeo. Kikubwa imetuongezea confidence kwa sababu tulitoka kwenye wakati mbaya na tumerudi katika ligi na tumefanya vizuri katika michezo baadhi. Kwa ina maana confidence ya timu imeweza kurudi, lakini ukiachana na hilo ni maelewano ya wachezaji baina yetu sisi pamoja na mwalimu, kile ambacho anahitaji sisi kwenda kukifanya. Kwa hiyo katika timu hasa pale tunapopata confidence. Kwa hiyo tunachoamini katika mchezo wa kesho tutapambana kwa 100% kupata matokeo. Tumejipanga vizuri kwa sababu baada ya mechi zote hizo ambazo tumeweza kuruhusu magoli, ukiangalia katika michezo yetu ya mwisho yote tuliocheza hatujaweza kuruhusu goli lolote. Ina maana sasa ni maelewano mazuri kati yetu sisi wachezaji na ni kitu bora hasa katika timu, kwa sababu sisi kama defense, ina maana tukifanya vizuri tukaweza ku defense vizuri, ina maana tunapata advantage kubwa ya kupata matokeo. Kwa hiyo sisi kama defense tumejiandaa na tunaamini tutafanya kazi kwa asilimia zote, na kila mchezaji atakayepata nafasi katika defense basi tunaamini atafanya majukumu yake vizuri na hatimaye tutapata matokeo.
Merci, merci d'être parmi vous à cet instant. Et au nom des joueurs, je dirais que nous sommes là en Tanzanie et nous demandons aux médias de continuer toujours à parler comme ils parlent chaque fois pour que les gens soient là nombreux pour festoyer avec nous parce qu'un match de football, c'est une fête. Nous sommes là pour la fête et tous ceux qui viendront soutenir leur équipe, c'est pour fêter avec nous ensemble.
Kama wachezaji tupo tayari hapa Dar es Salaam kucheza mechi ya kesho na tumejiandaa vizuri. Ninawaomba watu wa media muwepo kwa kuhamasisha watu waje kwenye sherehe, sababu football ni sherehe. Watakaokuja kushabikia Yanga ni sherehe, watakaokuja kushabikia Mazembe ni sherehe, sababu football ni mchezo wa furaha. Kila mmoja atafurahi kwa upande wake akiwa anashabikia timu yake. Sisi tupo tayari kwa mechi ya kesho.
Je dirais que le coach avait déjà répondu à cette question, mais moi aussi je vais continuer sur la même question. Donc vous savez, les matchs se suivent mais ne se ressemblent pas. Donc, Yanga a joué ses 4 matchs et son 5e, ça sera avec nous. Malgré que nous, nous n'avons pas joué, mais on a eu notre temps de récupérer, comme l'avait dit le coach. Ça nous a permis à ceux qui étaient malades d'être guéris. C'était un temps pour nous de récupérer et on est prêt pour jouer demain. Donc demain, c'est pas leurs matchs qu'ils ont joué les 4 derniers matchs, mais ils jouent contre Mazembe. Les autres matchs sont déjà passés et demain c'est Mazembe. C'est un autre jour.
Nawaza kocha alikuwa amejibu hiyo swali, lakini na mimi pia nitaongezea kwa niaba ya wachezaji. Mechi huwa zinafatana lakini hazifanani. Hizo mechi nne ambazo Yanga amecheza nyuma, kesho atacheza mechi ya tano ambayo ni Mazembe. Huko nyuma hakucheza na Mazembe. Kesho ndo kama sisi wachezaji tumepata muda wa kujiandaa, tumepumzika, ambao walikuwa majeruhi wamepata muda wa kurecover. Tuko tayari kesho kucheza mechi ambao tumejiandaa. Kesho ni mechi ya Yanga na Mazembe. Yale mechi nyingine ambayo Yanga alicheza hiyo imepita hiyo. Tunaangalia mechi ya kesho.